Ngoma inaanza pana huyu dada mmoja hivi akawa anachezea vitasa kinoma kutokea kwa huyu mshikaji. Basi dada akawa anapambana kinoma ili ajiokoe kutokea kwa huyu mshikaji. Mara ghafla akawa anakuja mshikaji mmoja hivi anakuja kumsaidia tu dada. Huyu mshikaji ye ni mwana masumbwi, huyu mshikaji ye ni mpiga ngumi. Basi unaambiwa mshikaji waga anapiga ngumi za dunia nzima. Mshikaji akawa anakuja kumsaidia huyu dada, kumbe huyu dada ni bonge moja la bibia wa kishua. Dada jina lake anaitwa Adisa. Dada Adisa ni bonge moja la mtoto wa bilionea unaambiwa. Basi dada akajikuta anasaidiwa na huyu mpiga ngumi, jina lake anaitwa Tiger. Lakini huwezi kuamini huyu dada Adisa mtoto wa bilionea, dada akawa anamdharau kinoma mshikaji. Dada anamletea nyodo tu. Basi dada akawa anamwambia mshikaji kwamba nilikutuma unisaidie, ni wewe mwenyewe shobo zako tu umejipendekeza kunisaidia. Dada mtoto wa bilionea akawa anamdharau kinoma huyu mshikaji mpiga ngumi Tiger. Lakini mshikaji Tiger akawa anaona poa, okay fresh mwenetu, si unanidharau mwenetu, poa fresh mwenetu, oya. Basi unaambiwa mara ghafla hudada wa kishua, dada akajikuta anamuelewa kinoma huyu mshikaji mpiga ngumi. Dada mtoto wa bilionea anakuja kujikuta anampenda mwamba mpaka aelewi. Alafu dada kuna kitu anakuja kufanya kwa mchisi. Oya, ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embo subscribe channel, alafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mpambano mmoja hivi. Basi pana huyu mshikaji mmoja hivi jina lake anaitwa Tiger. Huyu mshikaji ni mwana masumbwi. Basi mshikaji akawa anapambana na mwamba mmoja hivi, lakini mshikaji Tiger akawa ananipigia mtu kipigo cha mbwa koko. Oya, unaambia mshikaji alikuwa ananipelekea vitasa. Yaani mshikaji Tiger alimtoa mtu knockout leo. Manake mshikaji anapiga ngumi za dunia nzima. Halafu ile mashabiki wanamshangilia tu, Tiger, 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 we mnyama sana mwenetu. Oya babu, babu we familia mwenetu. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa ananichapia mtu. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa ananibondea mtu. Oya mjomba, babu, babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Basi huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa anashinda na ile akawa anashangiliwa tu. Na huku upande wa pili kuna udada mmoja hivi anaitwa Adisa. Dada ni bonge moja la pisi ya kishua, halafu ni pisi fulani hivi ya kwenda tu. Basi Adisa yuko na mpenzi wake na ile Adisa akawa anaendelea kubembelezwa tu na umshikaji. Umshikaji ye kama kuna namna hivi anampenda kinoma huyu dada Adisa. Na huku upande wa pili baada ya mpambano, huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa anazama hapa ndani. Mara ghafla Tiger akawa anakuja kutembelewa na mzee mmoja hivi. Huyu mzee ni bonge moja la tajiri nchini Nigeria. Huyu mzee yani ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Jina lake mzee anaitwa Elvis. Basi mzee akawa anakuja kumtembelea Tiger. Mzee anakuja kusema amemuelewa kinoma jinsi ambavyo Tiger alikuwa ananichapia mkono, na mzee akawa anampongeza Tiger kwa ushindi. Alafu mzee akawa anasema yuko tayari kabisa kumtengeneza Tiger ili mshikaji aje kuwa bingwa wa kidunia. Yaani mshikaji aende kupambana ngumi hadi international. Manake sasa hivi mshikaji ni bingwa hapa nchini Nigeria. Huwezi kuamini mzee bilionea Elvis akawa anasema yuko tayari kabisa kuwekeza pesa yake kwa Tiger. Basi mshikaji Tiger akiwa na kocha wake, basi wakawa wanakubali, na ile tayari kabisa mzee akawa anawaalika siku ambayo inafuata waende kumtembelea nyumbani kwake. Leo jioni huwezi kuamini Tiger akawa amerejea hapa magetoni, lakini Tiger ni kama akawa anakumbuka kwenye maisha yake mshikaji kapitia mateso kinoma. Mshikaji Tiger anakumbuka kama vile kapitia kwa babake, na babake na Tiger alikuwaga anamnyanyasa kinoma, na basi mshikaji Tiger ile akaanza kujitegemea mapema tu. Kwa hiyo mshikaji kwenye maisha yake kapitia bonge moja la changamoto, akawa anakumbuka. Siku ambayo inafuata basi wakawa wanafunga safari mpaka nyumbani kwa huyu mzee bilionea mzee Elvis. Basi mzee akawa anasema amependa kinoma uwezo wa mshikaji Tiger wa kupigana. Kwa hiyo mzee yuko tayari kuwekeza pesa yake kwa Tiger ili Tiger aje kuwa bingwa wa kidunia. Na mzee akawa anaeleza mzee ana mke wake tu pamoja na mtoto wake mmoja anaitwa Adisa. Mara ghafla huwezi kuamini mzee akiwa anazungumza na Tiger, mtoto wake na huyu mzee bilionea akawa anaingia. Ni udada. Basi mzee akawa anamtambulisha binti kwa kila Tiger kwamba huyu binti jina lake anaitwa Adisa. Huyu binti ni binti yangu. Lakini huwezi kuamini mshikaji Tiger anavyomtazama Adisa na bibi anavyomtazama mshikaji kama kuna namna wanajuana. Kumbe siku moja udada Adisa anakumbuka alikuwa ametoka zake tizi. Basi kuna mshikaji mmoja hivi akawa anamsumbua kinoma huyu dada Adisa mtoto wa bilionea. Huyu mshikaji akawa anamwambia dada, oya dada vipi? Dada toa namba yako bwana. Dada wewe piskali ujue nipe namba yako. Lakini dada akawa anagoma. Huwezi kuamini mshikaji akawa anamzingua kinoma huyu dada. Mara ghafla mshikaji akawa anataka kumpiga huyu dada.
Hadisa, na ile dada Hadisa akaa anapambana na huyu mshikaji, lakini mshikaji akaa anataka kumbonda kinoma udada Hadisa, lakini mara ghafla binivu akaa anakuja Tiger, na Tiger akaa anamsaidia Hadisa. Huwezi kuamini Tiger akaa anampiga kinoma mshikaji ambaye alikuwa anataka kumpiga bibi wa kishua Hadisa. Lakini baadaye Hadisa baada ya kusaidiwa na Tiger, dada Hadisa akawa ana nyodo kinoma, akaa anamwambia mshikaji, we kaka, shobo ndio zinakuponza, nimekutuma unisaidie, yani ni kielehele chako tu cha kunisaidia, nyoko amekutuma unisaidie nani? Huwezi kuamini dada akaa anamdharau kinoma mshikaji, wakati mshikaji Tiger ndio kamsaidia. Lakini mshikaji Tiger, mshikaji akawa amepoa tu ana noma, akaa anasema fresh mwenetu, mimi nimekusaidia mwenetu, afu unasema shobo zangu ndio zinaniponza, tukiwa kama pipo, ipo siku kitaumana. Basi huwezi kuamini mshikaji Tiger ndio anakuja kumwona udada Hadisa leo, kumbe dada ndio mtoto wa bilionea. Na dada akaa anamkumbuka mshikaji, basi dada akaa anajitambulisha, lakini mshikaji Tiger akaa kamkaushia udada, na yeye mwenyewe Tiger hataki shobo na bibia, unaambiwa. Dada akaa anamshangaa tu Tiger, mbona namsalimia Tiger afu hataki kunijibu? Lakini baba yake na Hadisa akaa anamuuliza, binti yangu unashangaa nini? Embu nenda jikoni, nenda chumbani. Huwezi kuamini Hadisa akawa anaondoka, lakini Hadisa kamaindi kinoma, manake kamsalimia mshikaji, alafu mshikaji Tiger, mshikaji kakausha tu mikausho mikali hip hop mbaya mbovu, unaambiwa. Dada akawa anaondoka anazama chumbani. Baadaye Tiger ndio tayari ameshakaribishwa kwa huyu bilionea, akawa anapata msosi. Basi huwezi kuamini baba akawa anamtambulisha Tiger kwamba Tiger ye ni mtu maarufu kinoma, ni mpiganaji. Lakini huwezi kuamini dada Hadisa akawa anamwambia baba, baba mwenyewe waga siwaelewi watu mashuhuri, watu maarufu, mi waga siwaelewi yani. Huwezi kuamini na mshikaji, kwani mimi nimekwambia nina shobo na mademu wazuri wa kishua? Mimi mwenyewe sina shobo nao kwa sababu najua zaidi ya uzuri wao hawana kingine chochote kile. Huwezi kuamini mshikaji pamoja na dada Hadisa wakawa wanabishana tu hapa sebleni, yani hawaelewani. Lakini baba bilionea Elvis akiwa na mke wake, basi akawa anamtuliza mshikaji Tiger pamoja na bibi Hadisa wasiendelee kubishana. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Tiger akawa ametoka tisi. Kocha wake na Tiger akawa anamwambia, hivi Tiger umeenda kumwona daktari? Manake Tiger anajua ana tatizo la kukosa usingizi. Basi mshikaji Tiger akawa anasema nitaenda kumwona daktari sasa hivi. Siku ambayo inafuata kama kawaida, Tiger anaendelea kupiga tisi. Mara ghafla udada Hadisa, kumbe udada naye pia huwa anakuja kupiga jimo ya mazingira. Basi dada akawa anakuja kumsalimia kocha wake na Tiger, na dada Hadisa mtoto wa bilionea, mtoto wa kishua, akawa anamsalimia mshikaji Tiger, lakini mshikaji Tiger akawa anamwambia, oh dada, mimi nilijua hujaniona. Lakini dada yeye akawa anamsalimia tu, anamletea sobo mshikaji. Lakini mshikaji Tiger kama kuna namna hivi akaa hataki sobo na bibie, anasema mimi sitaki sobo na mademu wa kishua. Na udada akawa anasema kwanza nikikutazama naona kama una uhitaji hivi, yani unahitaji msaada, na ndio maana babangu kwa kusaidia. Tiger pamoja na Hadisa huwezi kuamini wakawa wanabishana kinoma. Udada wa kishua pamoja na mshikaji Tiger, yani kama kuna namna hivyo na mabishano ambayo hata hayana maana. Basi kocha Kidi akawa anasema hebu nyie acheni mambo yenu, nyi tulieni basi. Baadaye dada Hadisa akawa anamwaga kocha na ile anaondoka. Dada kama kuna namna hivi ana mind kinoma Tiger, lakini dada Hadisa akawa anaondoka. Siku zikaendelea kusonga mbele. Dada Hadisa anao mshikaji mpenzi wake, huwezi kuamini wakiwa kwenye gari. Dada Hadisa akawa anamwambia mshikaji mpenzi wake kwamba sipendi jinsi ambavyo unawafokea watu licha ya kwamba wewe ni tajiri mpenzi wangu. Lakini mshikaji akawa anamfokea kinoma bibi Hadisa, anamwambia toka kwenye gari yangu, unanipangia maisha, toka kwenye gari. Huwezi kuamini udada Hadisa akawa anaachwa na huyu mpenzi wake, mpenzi wake anamshusha kwenye gari na ile anamwacha tu hii mitaa. Dada Hadisa ile analalamika tu. Huwezi kuamini dada Hadisa akawa analalamika kinoma, anakuja kumwambia mama baadaye nyumbani kwamba mshikaji mume wangu kanishusha tu kwenye gari kaniacha mtani. Lakini mama yake na huyu dada Hadisa akawa anamwambia binti yangu usijali, tunafanya hii yote kwa sababu yule mshikaji alishawahi kumpaga pesa baba yako mara moja hapo zamani, baba yako alikuwaga amekwama. Lakini huwezi kuamini binti Hadisa akawa anasema hapana, yani mpenzi wangu ananidharau, ananichukulia poa tu. Huko ni upande wa pili kwa mshikaji Tiger. Mshikaji Tiger kumbe na demu wake mmoja hivi, basi wakawa wanakula buruda tu, ile wanaburudika hapa ndani, unyama fulani ni mingi tu. Siku ambayo inafuata kama kawaida, mshikaji Tiger anakuja kupiga tisi. Tiger akiwa anapiga tisi akawa anamuona mtoto wa bilionea Hadisa. Huwezi kuamini udada Hadisa mtoto wa bilionea akawa anafanya mazoezi fulani hivi ya kichokosi kinoma. Udada anajitia anapiga boksa, lakini udada jinsi ambavyo anapiga ngumi, udada anapiga ngumi kizembe kinoma. Basi mshikaji akawa anamtazama tu huyu dada, na baadaye akawa anakuja kwa dada. Dada, hebu nikuulize, wewe unapigaje ngumi hivyo? Hilo dude alipigwa hivyo. Lakini huwezi kuamini dada akawa mbishi kinoma kwamba inakuhusu nini? Wewe shobo tu.
Kaka, embu temana na mimi. Huwezi kuamini mshikaji akaa anamwelekeza dada, embu kubali nikufundishe. Lakini dada akaa anasema labda nenda kamuelekeze babangu, manake babangu labda ndiye ambaye anahitaji msaada wako. Baba anataka akutumia wewe kama mpiganaji, lakini mimi sina time na wewe kabisa. Basi mshikaji akaa anaona kwa huyu dada Hadisa panasema pameandikwa Oktoba 19. Akaa anamuuliza hiyo Oktoba 19 ndio nini? Au na wewe ni wale wale wa Oktoba 29 nini? Lakini dada akaa anasema hapana, hiyo Oktoba 19 ndio siku ambayo mimi nimezaliwa. Basi huwezi kuamini dada wakishua baadaye Hadisa wakawa wanapiga stori na mshikaji, na mshikaji basi baadaye akaa anamuomba namba dada, lakini huwezi kuamini dada akawa anagoma kabisa kutoa namba kwa mshikaji. Anasema namba yangu ya nini? Mimi siwezi kukupa namba yangu. Baadaye dada ile akaa anaondoka tu. Basi mshikaji akaa anamuita Hadisa, Hadisa naomba namba yako ili tuwe tunawasiliana. Lakini huwezi kuamini Hadisa akaa anasema hapana, na Hadisa anaondoka. Na huko upande wa pili ni kwa tajiri mzee Elvis akiwa na huyu mpenzi wake na Hadisa. Basi huyu mzee bilionea baba yake na Hadisa akaa anamwambia huyu mshikaji mpenzi wake na Hadisa kwamba kama Hadisa anakusumbua usikubali akusumbue, mimi tayari nimeshakukabidhi huyu binti, huyu binti ni wa kwako, yani usikubali kabisa akusumbue, yani akikusumbua wewe hata mpige, mimi nishakupa haki ya kumiliki huyu binti Hadisa. Basi huyu mshikaji tajiri mpenzi wake na Hadisa baadaye akaa anatoka na Hadisa wanapata chakula hapa sebreni, lakini huwezi kuamini huyu mshikaji tajiri, mshikaji akawa anampangia kinoma udada Hadisa. Hadisa kila akitaka kufanya kitu, huwezi kuamini huyu mshikaji tajiri akaa anampangia tu, yani mshikaji kama vile anampeleka kinoma huyu dada Hadisa. Na mshikaji mpiga masumbwi Tiger akawa anaona kama kuna namna hivi huyu mshikaji, kwa sababu anamiliki dada Hadisa, mshikaji akawa anampelekesha kinoma bibie. Huwezi kuamini mpaka Hadisa akawa anakasirika kinoma, anaondoka sebreni. Hadisa anakuja kuzama huko chumbani. Baadaye mshikaji Tiger akawa anakuja kwa Hadisa, na mshikaji Tiger akawa anamuuliza Hadisa kwamba Hadisa, wewe unaruhusu vipi yule mshikaji hata kama unasema ni mwanaume wako anakupeleka vile? Lakini dada Hadisa akawa anasema sikia we mpiganaji, sikia we mwana masumbwe, yale ambayo umeyaona hata hayakuhusu, we fanya mambo yako, na mimi siwezi kuolewa na wewe, usijitie kama unanijali, mimi siwezi kabisa kuolewa na wewe, embu temana na mimi kabisa. Lakini mshikaji Tiger akawa anamwambia dada Hadisa, Hadisa sawa, mimi najua huwezi kuolewa na mimi, lakini usimruhusu yule mshikaji anakutendea kama vile mlevi. Lakini dada Hadisa ana jeuri kinoma, akawa anamwambia mshikaji Tiger, we haya mambo hayakuhusu, yani ni bora tu niendelee kuwa na ule mpenzi wangu. Nikwambie kitu, ni bora shetani ambaye unamjua kuliko malaika usiyemjua. Nakwambia tena, yani ni bora shetani ambaye unamjua kuliko malaika usiyemjua. Kwa hiyo ni bora niendelee kuwa na ule mpenzi wangu licha ya kwamba ananitesa kuliko wewe ambaye nisiye kujua kabisa, sijui hata utanifanya nini. Lakini baadaye mtoto wa bilionea Hadisa baada ya kuzama ndani akaa anaona kama kweli hivi ule mshikaji alikuwa ananiambia kweli, nisikubali kupelekeshwa ujue. Dada Hadisa kama ana mawazo kinoma. Na upande wa pili kwa mshikaji Tiger, huwezi kuamini mshikaji mwana masumbwi yeye huwaga hapati usingizi kabisa, na mshikaji akaa anatumia hizi dawa za kupata usingizi ili mshikaji alale. Siku ambayo inafuata mshikaji anapiga tizi kama kawaida. Mara ghafla akaa anashangaa dada Hadisa anakuja. Dada Hadisa mtoto wa bilionea anakuja kumwambia Tiger mwana masumbwi kwamba Tiger, pigana na mimi leo. Tiger nataka unipige. Tiger nataka upigane na mimi. Udada Hadisa kama vile kumbe ana hasira, ameshagombana na ule mshikaji mpenzi wake. Basi anakuja kwa Tiger anasema, Tiger njoo pigana na mimi. Dada huwezi kuamini, dada anajikoki kinyama. Mshikaji Tiger akaa anaona hapana, huyu dada vipi? Huyu dada kapagawa, nitakuja nimpelekee viganja hapa aende akaseme kwa babake. Lakini huwezi kuamini binti Hadisa akaa anasema, sikia wewe usiogope, wewe pigana na mimi nimeshakuruhusu. Huwezi kuamini dada Hadisa akawa mkorofi kinoma, ile anampiga tu Tiger. Tiger nimesema pigana na mimi, lakini baadaye Tiger akaa anamzuia dada. Huwezi kuamini dada akaa anasema hapana, Tiger hebu pigana na mimi, manake dada kama kuna namna hivi ana hasira kinyama. Baadaye Tiger akaa anamzuia dada Hadisa, na baadaye dada Hadisa akawa anaondoka. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata wanakutana tena. Basi mshikaji Tiger akaa anamwambia dada, samani kuhusiana na jana ile kilichotokea. Huwezi kuamini dada akaa anasema hamna shida. Basi sasa hivi ameshaanza kutengeneza ukaribu na ile wakawa wanapiga stori. Basi mshikaji akaa anamuomba namba kwa mara ya pili dada. Mshikaji Tiger anamuomba dada Hadisa namba kwa mara ya pili. Basi huwezi kuamini dada akaa anagoma goma, na baadaye kweli akaa anatoa namba kwa mshikaji, na ile wakawa wanakubaliana kwamba watakuwa marafiki kwa sababu tayari dada ana mpenzi. Huwezi kuamini baadaye wakawa wanapigana simu wanapiga stori. Dada akaa anamuuliza mshikaji Tiger, we mpenzi wako ni nani? Manake Tiger mme wangu na mimi Hadisa wewe unamjua. Kwa hiyo mpenzi wako Tiger ni nani? Huwezi kuamini mshikaji Tiger akaa anasema hana mpenzi. Basi dada ile akaa anashangaa tu, mtu maarufu kama wewe, mpiga boksa maarufu kama wewe, wadada kibao wanakutamani afu unasema hauna mpenzi. Lakini mshikaji akaa anasema ndiyo, amini Kuambia mimi siko hata kwenye mahusiano, sina hata demu. Huwezi kuamini sasa hivi Tiger pamoja na huyu mtoto wa bilionea Hadisa wakawa karibu kinoma, ile wanafundishana tu. Basi wakawa karibu kinoma, wanaendelea kufundishana na baadaye wanapiga stori hawa wawili, huwezi kuamini wanazidi kuwa karibu. Na Tiger kana mueleza dada kama angepata nafasi ya kukutana na huyu dada tangu zamani angeshamvisha pete kitambo tu awe mpenzi wake, manake huyu dada Hadisa amenyoka kinoma. Huyu dada yeye hana tabia mbaya kabisa. Basi hao wawili wakaendelea kuwa karibu, wanapiga mastori tu. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akaa anasema ana njaa, lakini dada Hadisa akaa anasema mimi siwezi kukupikia, manake mimi tayari na mpenzi wangu, kwa hiyo mimi siwezi kukupikia, nenda kapike mwenyewe, mimi nitampikia mme wangu tu. Basi mshikaji Tiger akaa anaona isiwe tabu, akaa anakuja kujikoja na kuja kutengeneza msosi, na akaa anakuja kumkaribisha na dada Hadisa. Huwezi kuamini dada Hadisa baada ya kula chakula cha mshikaji, mshikaji kapika chakula kimoja hivi kimenyoka rula, yani hiki chakula kitamu kama nini, yani unaambiwa. Dada akaa anamsifia tu mshikaji, ha, kumbe unajua kupika namna hii, da we mkaka. Yani huwezi kuamini dada mtoto wa bilionea, dada Hadisa akawa anafurahia kinoma chakula cha mshikaji, na ile wakiwa huku jikoni wakawa wanaendelea kuvaibu tu. Baadaye majira ya usiku yakawa yanaingia, udada Hadisa dada yana mpenzi wake, lakini huwezi kuamini akiwa hapa ndani kama kuna namna hivi akawa anamkumbuka kinoma mshikaji Tiger. Manake mshikaji Tiger, mshikaji hana vipengele kabisa, yani mshikaji fulani hivi kanyoka, mshikaji hana hata mambo mengi, lakini dada ndio hivyo, yeye tayari ni mpenzi wa mtu. Siku ambayo inafuata dada Tiger akaa anapita huku mtani anapiga tizi anakimbia. Mara ghafla mpenzi wake na Hadisa akaa anakuja. Huwezi kuamini mpenzi wake na Hadisa anampeleka kinoma dada Hadisa, mara anampigia honi tu, anamwambia mbu ingia kwenye gari. Yani mpenzi wake na Hadisa anamfokea kinoma udada Hadisa kwa sababu mshikaji ana hela, yani anampeleka tu huyu dada Hadisa, mara anamfokea kinoma, funga mkanda wa gari. Yani kama kuna namna hivi dada Hadisa yeye afurahii kabisa mapenzi na huyu mshikaji. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Tiger. Huwezi kuamini mshikaji Tiger leo anajikuta analala kinoma. Basi mshikaji Tiger leo anajikuta kachelewa kinoma kuamka, wakati mshikaji alikuwa na tatizo la kukosa usingizi, lakini mshikaji leo kachelewa kinoma kuamka. Basi kocha wake Kidi akaa anamuuliza, vipi umetumia dawa za kupata usingizi eh? Manake umelala kinyama. Ila mshikaji akaa anasema hapana, baada ya kutengeneza ukaribu na ule dada Hadisa, huwezi kuamini sasa hivi najikuta napata usingizi tu. Yani baada ya kutengeneza ukaribu na ule dada Hadisa, sasa hivi napata usingizi fulani hivi mtamu, yani usingizi mtamu kama nini yani. Yani ule dada anasababisha mimi napata usingizi, huwezi kuamini. Basi kweli mshikaji Tiger siku ambayo inafuata anazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu mtoto wa bilionea Hadisa. Mshikaji ameshagundua kwamba huyu dada kama kuna namna hivi anampa faraja mshikaji, manake mshikaji alivyokuwa mtoto mdogo kapitia majanga mengi kwa babake. Kwa hiyo sasa hivi mshikaji huaga anakosa usingizi kabisa. Huwezi kuamini mshikaji akazidi kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu dada Hadisa, manake dada Hadisa anampa faraja mshikaji, anapata usingizi mwanana hadi sio poa. Na siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mshikaji Tiger sasa hivi anajikuta akikaa na huyu dada Hadisa, mshikaji anapitiwa tu na usingizi, yani mshikaji ana vibe kinoma akiwa na huyu dada Hadisa mtoto wa bilionea. Ka vibe fulani hivi unyama unakuwa ni mingi sana babu. Baadaye huyu dada Hadisa basi akaa anakuja anakutana na mshikaji mpenzi wake, lakini huwezi kuamini mpenzi wake na Hadisa akawa anampigia makelele kinoma. Mpenzi wake na Hadisa anakuja kumwambia sikia, futa namba zote za washikaji kwenye simu. Lakini dada Hadisa akaa anasema hapana, mimi hawa sio wapenzi wangu, ni marafiki zangu tu wa zamani. Huwezi kuamini mshikaji akawa mkali kinoma kwa bibi Hadisa, anamwambia futa namba za wanaume wote kwenye simu, yani usio na namba ya mwanaume kabisa. Huwezi kuamini mshikaji akawa anampiga kinoma dada Hadisa. Dada Hadisa anajikuta anateseka kinoma kwa huyu mwamba. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Tiger. Tiger akawa anampigia simu dada Hadisa ampati. Kumbe huwezi kuamini dada Hadisa, dada kapigwa kinoma na mmewe, na dada Hadisa kaambiwa afute namba za wanaume wote kwenye simu. Na baadaye Hadisa baada ya kupigwa na mpenzi wake akaa anakuja kumweleza mama. Basi mama akaa anamfariji tu binti yake. Mama akaa anasema unajua baba yako alibeba pesa kwa ule mshikaji, ndio maana ule mpenzi wako kama kuna namna hivi anajiona na kumiliki, anahitaji kukufanyia kila kitu, lakini sasa hivi nitazungumza na baba yako huyo mshikaji aache tabia. Basi kweli mama akaa anazungumza na baba kwamba mme wangu, huwezi kuamini mshikaji ambaye kamuoa binti yetu anamtesa. Na baadaye baba akaa anazungumza na binti, basi akaa anamweleza binti kwamba binti yangu Hadisa, huwezi kuamini yule mshikaji, kuna kipindi mimi nilikuwa na shida ya pesa kama milioni 500 hivi, yule mshikaji basi akaniazima, kwa ndio maana mimi nashindwa kabisa kumzingua yule mshikaji kwamba asikupige. Ila huwezi kuamini Hadisa akawa anaumia kinoma.
Alijua baba yake bilionea Mzee Elvis itakuwa msaada, lakini Elvis naye kama kuna namna hivi anamwachia binti msala mwenyewe. Siku ambayo inafuata huwezi kuamini, binti akaa anakuja kukutana na Tiger. Tiger alikuwa anampigia kinoma Hadisa, lakini Tiger alikuwa hampati kabisa Hadisa kwenye simu. Basi akaa anamuuliza Hadisa, vipi Hadisa, uko sawa eh? Lakini dada Hadisa kama kuna namna hivi ana wasiwasi. Basi mshikaji kumtazama Hadisa kwenye mkono, akaa anakuja kugundua kumbe huyu dada ana makovu. Dada kama kuna namna hivi kachezea ngumi kwa mpenzi wake. Mshikaji Tiger akaa naona hapana, yani mtu ambaye kampiga huyu dada, huyu mtu kayakanyaga, mimi nakwambia atajua hajui. Basi mshikaji Tiger akaa anakuja kwa mshikaji mpenzi wake na Hadisa. Oya, unaambiwa mwamba Tiger kapagawa. Tiger alimpelekea viganja huyu mshikaji mpenzi wake na Hadisa. Tiger alimbonda kinyama huyu mshikaji. Anamuuliza kwa nini mshikaji unampiga udada Hadisa, wakati dada Hadisa yeye kanyoka hana hata mambo mengi. Huwezi kuamini huyu mshikaji alichezea vitasa kinoma, na baadaye dada Hadisa kaa anasema hebu mwache utaua Tiger. Basi baadaye dada Hadisa pamoja na Tiger wakaendelea kuwa karibu kinoma. Tiger anasema hawezi kabisa kuruhusu mtu amuonee huyu dada Hadisa, na Tiger akaa anashangaa tu wazazi wake na Hadisa wanawezaje kuruhusu yule mshikaji akampiga vile Hadisa. Basi Hadisa akaa anamueleza Tiger kwamba inasadikika babangu kuna kipindi alishakuwaga ana shida ya pesa akakopeshwa milioni 500 na ule mshikaji, na ndio maana ule mshikaji baada ya kuwa kwenye mahusiano na mimi ni kama vile ana mamlaka na mimi, yani kama vile ananimiliki, ananifanyia chochote kile ambacho anataka. Lakini mshikaji Tiger akaa anasema hapana, yani hakuna mtu ambaye anapaswa kukufanyia hivyo. Basi ndio hivyo tena, dada Hadisa akaa anaeleza kwamba yeye ndio mtoto wa pekee kwa babake, na mshikaji Tiger akaa anamsimulia hadithi ya maisha ambayo kapitia. Basi mshikaji Tiger anasema yeye kapitia maisha magumu kinoma kwa babake. Mshikaji alikuwaga anateswa kinoma na babake. Mshikaji Tiger alikuwaga ananyanyaswa kinoma na baba, na basi baadaye mshikaji ikabidi tu aondoke kwa baba nyumbani mapema na kuanza kujipambania mwenyewe. Basi baadaye mshikaji Tiger akawa bondia mtani, na baada ya kuwa bondia mtani, huwezi kuamini Tiger akaanza kupigana ngumi na baadaye akaanza kupata umaarufu kwa kuwa bondia. Na basi Tiger akawa anamueleza historia ya maisha yake, akawa anamueleza kila kitu huyu dada Hadisa, na Tiger akawa anamueleza ukweli dada Hadisa kwamba basi miaka kadhaa tu iliyopita baba yangu tayari ameshapoteza maisha. Wawili leo walipiga stori kinoma hapa ndani. Baadaye Hadisa akawa anakuja kurejeshwa nyumbani kwa baba na Tiger. Tiger akawa anamuuliza mzee bilionea baba yake na Hadisa kwamba unawezaje kumruhusu binti yako akapigwa hivi na ule mshikaji, hata kama huyu mshikaji alikukopesha pesa, wewe ni baba wa aina gani unaweza kuruhusu mtoto wako akapigwa hivi? Lakini huwezi kuamini huyu bilionea Elvis akawa anamwambia Tiger, Tiger, haya ni mambo ya familia, Tiger, haya mambo hayakuhusu. Lakini mshikaji Tiger akawa anasema hapana, hakuna baba wa aina hiyo. Yaani baba unaruhusu mtoto wako akapigwa hivi na mpenzi wake? We baba au baba tebo ya pili? Baba gani unakuwa mwepesi namna hiyo? We baba gani unakuwa hivyo bwana? We baba unakuwa kama baba wa kuchaji bwana, unakuwa baba wa bei ya jioni au unakuwa baba wa bei ya Karume au ni baba wa kukodisha labda? We baba unakuwaje hivyo? Lakini huwezi kuamini mzee bilionea Elvis kakasirika kinoma. Lakini mshikaji Tiger akaa anamwahidi dada Hadisa kwamba Hadisa, mimi sitaruhusu mtu yeyote yule yani ya kuguse, mimi sitaruhusu mtu yeyote yule ya kupige. Huwezi kuamini mshikaji akaa anamkumbatia Hadisa na ile anamfariji tu. Basi mpenzi wake na Hadisa au mshikaji sasa hivi kashapigwa kinoma na Tiger mpaka mshikaji mkono wake umevunjika. Basi mshikaji akaa anamuona Tiger jinsi ambavyo anamkumbatia Hadisa. Mshikaji akaa anasema sasa Tiger ataona, we mwache ajitia, anaendelea kumjali huyu dada Hadisa. Ngoja. Huwezi kuamini mshikaji akaa anakuja kwa baba yake na Hadisa, anakuja kumwambia baba yake na Hadisa, futa mikataba yote na mshikaji Tiger. Yani hakikisha tunatengeneza sifa mbaya, tuhakikishe ya kwamba Tiger hapigani tena. Huwezi kuamini mshikaji amekasirika kinoma, na Tiger akiwa huko nyumbani na kocha akawa anakuja kupewa taarifa. Huwezi kuamini Tiger anakuja kuambiwa mkataba wake umeshavunjwa. Mkataba wa Tiger kusaidiwa na ule mzee Elvis ili Tiger akapambane kimataifa, mkataba wake umeshavunjwa. Tiger akawa anaambiwa na kocha Kidi, lakini Tiger akawa anasema sikia kocha, tutafute mwanasheria, manake mzee ambacho amekifanya sio sahihi, tutafute mwanasheria, hii kesi tutashinda. Anawezaje kuvunja mkataba kienyeji hivyo? Lakini huwezi kuamini huyu mwamba mpenzi wake na Hadisa akawa anakuja kuzungumza na watu wa bodi ya michezo nchini Nigeria kwamba huwezi kuamini wamfungie kabisa mshikaji Tiger. Basi watu wa bodi ya michezo wenyewe akawa wanaongwa pesa na huyu mshikaji. Basi huwezi kuamini Tiger akiwa hapa nyumbani, dada Hadisa akawa anakuja kwa Tiger kwamba Tiger, da Tiger pole sana Tiger, nimesababisha umeingia kwenye matatizo. Basi dada Hadisa akawa anamjali kinoma Tiger kwamba Tiger samani, manake nimesababisha Tiger umeingia kwenye matatizo. Na Tiger siku ambayo inafuata akawa anakutana na watu wa bodi ya michezo, huwezi kuamini wanakuja kumfungia kabisa Tiger. Tiger haruhusiwi kabisa kucheza michezo ya ngumi. Tiger eti kampiga mtu na kamvunja mkono mtu, kwa hiyo Tiger kafungiwa kucheza michezo ya ngumi. Da, huwezi kuamini Tiger ikai na mkata vibe kinoma, ikai na muumiza. Huwezi kuamini binti Hadisa akaa anakuja anapiga makelele kinoma kwa babake. Baba, yani mmeshirikiana na mpenzi wangu Eti kumfungia Tiger kwa sababu Tiger alimpiga mpenzi wangu wakati mpenzi wangu alikuwa ananionea kweli. Baba, mnawezaje kumfanyia hivi Tiger? Lakini huwezi kuamini baba yake na Hadisa akawa anasema ndio hivyo, tayari tumeshamfanyia hivyo, Tiger ameshafungiwa. Da, huwezi kuamini dada Hadisa akawa anaumia kinoma mshikaji Tiger sasa hivi ameshafungiwa kabisa, hakuna kupambana. Lakini huwezi kuamini dada Hadisa akawa anafunga safari, anakuja kwa mshikaji Tiger, anakuja kumfariji tu, anakuja kumwambia Tiger, Tiger usiumie na Tiger usikate tamaa, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Huwezi kuamini dada akaa anambembeleza kinoma mshikaji Tiger kwamba mshikaji, haijalishi kwamba kafungiwa, lakini kila kitu kitakuwa sawa na Tiger hivi karibuni tu mambo yatakuwa sawa, atarejea tena kupambana. Huwezi kuamini dada Hadisa akaa anamkumbatia tu mshikaji Tiger, dada akaa anambembeleza tu. Mara ghafla akaa anakuja udada mmoja anakuja kumwambia, we dada, unamkumbatia Tiger kama nani? Tiger tayari alishanioa mimi, yani Tiger tayari alishakuwa kwenye mahusiano na mimi huko nyuma. Huwezi kuamini huyu mwanamke akawa mcharuko kinoma. Huyu mwanamke akaa anamtimua kabisa udada Hadisa, akaa anamwambia Hadisa, embu kaa mbali na huyu mshikaji Tiger, Tiger ni mme wangu. Da, huwezi kuamini Hadisa akaa anaumia kinoma, akaa anasema mbona Tiger haukuwahi kuniambia kwamba walikuwa kwenye mahusiano? Huwezi kuamini Hadisa akawa anaondoka anaumia kinoma. Hadisa alishaambiwa kwamba Tiger hata hakuwa na mpenzi na Tiger wala hakuwa kwenye mahusiano, lakini leo Tiger ndio katokewa na huyu mwanamke, na huyu mwanamke anadai ya kwamba ni mpenzi wake na Tiger, na huyu dada akaa anaondoka na Tiger. Huwezi kuamini dada Hadisa akaa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama analia tu. Hadisa akawa anasema mama, nilikuwa karibu na Tiger lakini mke wake na Tiger amekuja kunifukuza. Basi huwezi kuamini dada Hadisa analia tu, akawa anafarijiwa na mama pamoja na baba. Na huku upande wa pili kwa Tiger, huwezi kuamini kocha wake na Tiger akawa anamlaumu tu Tiger kwamba Tiger ulikuwa unamsaidia bibi Hadisa, ona mpaka sasa hivi umeshafungiwa kupambana, sasa sijui maisha yako itakuwaje Tiger. Kocha akawa anamlaumu tu Tiger, unaambiwa, anamwambia Tiger, yani mahusiano yamekuponza mpaka yamekusababisha Tiger umefungiwa. Na huku upande wa pili kwa Hadisa, Hadisa akawa anakuja tu kurejea kwa mshikaji mpenzi wake, na huyu mpenzi wake na Hadisa basi akawa anamuomba msamaha Hadisa kwamba Hadisa, mimi sitakupiga tena, Hadisa mimi sitakuonea tena. Huwezi kuamini mshikaji akawa anamuomba msamaha Hadisa, na hao wawili wakawa wanaendelea kuwa kwenye mahusiano. Lakini Hadisa akiwa hapa chumbani, Hadisa kama kuna namna hivi anamisi kinoma mshikaji Tiger, manake Tiger alikuwa ni mtu poa. Sema ndio vile Tiger ameonekana tayari yuko na bibia mwingine. Huwezi kuamini Tiger naye akawa anamisi kinoma Hadisa, ile anampigia simu tu lakini simu hapokei kabisa bibia Hadisa. Da, na huku Hadisa ndio anazidi kuwa karibu na huyu mshikaji mpenzi wake. Hadisa anazidi kufurahia tu na huyu mshikaji mpenzi wake ambaye alikuwa anamtesa Hadisa. Basi huku upande wa pili kwa Tiger akawa anapiga tu tisi huku mtani. Leo akiwa anapiga tisi huku mtani akawa anakutana na bibia Hadisa. Basi mshikaji akawa anamuomba msamaha Hadisa kwamba Hadisa, samani mimi nilikosea, kwamba hapo zamani mimi nilikuwa na mpenzi na nilikuwa sijakwambia ukweli, lakini huyo mpenzi mimi naye tayari tumeshaachana, na alikuja tu pale ndai ya kwamba mimi ni mpenzi wake wa zamani. Lakini huwezi kuamini dada Hadisa, dada akawa hataki kabisa kumsamehe mshikaji Tiger. Basi mshikaji Tiger akawa anamtumia ujumbe wa sauti Hadisa, anamueleza kila kitu, lakini Hadisa anasikiliza na hataki kabisa kumsamehe mshikaji Tiger. Huwezi kuamini mshikaji Tiger sasa hivi amekaa na mawazo kinoma. Mshikaji Tiger yani sasa hivi unaambiwa mwamba hata hayuko sawa kabisa yani. Manake mshikaji Tiger huwezi kuamini sasa hivi mshikaji ashiriki ngumi tena, tayari ameshafungiwa michezo ya ngumi. Basi mshikaji amekaa hapa ndani akawa anakunywa pombe tu. Yani mshikaji amekaa hapa ndani sasa hivi hayuko sawa kabisa. Basi kocha Kidi akawa anamlaumu tu Tiger. Tiger, umemsaidia dada Hadisa ukampiga mpenzi wake, sasa ona umeshafungiwa mchezo wa ngumi na umekaa hapa ndani ukiwa una stress tu hata uelewi, sijui itakuwaje Tiger. Basi lakini huko upande wa pili kuna huyu dada mmoja, huyu dada akawa anashawishiwa na huyu dada Hadisa. Huyu dada basi akawa na rekodi klipu kwamba nyinyi mmemfungia mshikaji Tiger, lakini mshikaji Tiger mimi namjua ni mshikaji mmoja hivi amenyoka kinoma. Tiger anakubalika na jamii na Tiger hajawahi hata kumpiga mtu bila sababu. Nashangaa bodi ya michezo amemfungia wakati Tiger ni mtu mmoja amenyoka kinoma. Huyu dada baada ya kurekodi hii video basi akaiposti mtandaoni. Huwezi kuamini mashabiki wengi wakawa wanadai ya kwamba mshikaji Tiger kaonewa, manake Tiger kanyoka kinoma. Kwa nini Tiger kafungiwa? Basi Tiger akiwa hapa nyumbani akawa anapewa taarifa. Huwezi kuamini mshikaji Tiger huku mtandaoni watu wanadai ya kwamba Tiger ni mtu poa kinoma. Sasa kwa nini Tiger kafungiwa? Basi huwezi kuamini bodi ya michezo baadaye wakawa wanakuja kutoa taarifa kwamba huwezi kuamini mshikaji Tiger kashafunguliwa. Tiger sasa hivi anaendelea kupambana mipambano kama kawaida. Huwezi kuamini mshikaji Tiger kana furahia kinoma, lakini udada Hadisa basi akawa anakuja kwa Tiger. Kumbe dada Hadisa ndiye ambaye alimkodi yule dada kwamba dada arekodi video adai ya kwamba Tiger ni mtu mzuri kinoma. Kumbe dada Hadisa ndiyo kapambana kinoma kuhakikisha kwamba Tiger anafunguliwa na bodi ya michezo na Tiger anaendelea kupambana. Basi Tiger akawa anafurahia Kinoma. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye dada Hadisa akaa anazungumza na huyu mpenzi wake, na mpenzi wake na Hadisa akaa anamwahidi kwamba wiki ijayo huwezi kuamini mpenzi wake na Hadisa atamuoa Hadisa, na mshikaji akawa anaahidi kwamba hatompiga kabisa Hadisa wala hatamuonea tena. Basi Hadisa ile akawa anakubali mbele ya wazazi kwamba Hadisa ataolewa na huyu mshikaji. Baadaye Hadisa akawa anakuja kumpa taarifa mshikaji Tiger kwamba Hadisa huwezi kuamini wiki ijayo ataenda kuolewa na mshikaji. Basi Tiger akawa anasema hapana, Hadisa usifanye hivyo. Lakini Hadisa akawa anamwambia Tiger ndio hivyo, mimi nitaenda kuolewa na ule mshikaji. Lakini Tiger akawa anasema hapana, yule mshikaji si mtu mzuri, atakuwa anakuonea Hadisa. Lakini Hadisa akawa anasema ndio hivyo Tiger, mimi naenda kuolewa na ule mwamba. Da, huwezi kuamini kai inamuumiza kinoma mshikaji Tiger, lakini akawa hana namna. Basi dada Hadisa akawa anamwambia Tiger, Tiger nakutakia ubingwa mwema, manake nimesikia hivi karibuni una bonge moja la mpambano, mimi nakutakia tu ushindi mwema, mimi na sepa zangu. Dada Hadisa akawa anaondoka, lakini Hadisa mwenyewe anaumia kinoma, manake Hadisa kama kuna namna hivi mwenyewe anamkubali kinoma mshikaji Tiger. Mshikaji Tiger kanyoka, hana hata vipengele. Vipengele labda ulete wewe mtazamaji she. Na siku zikaendelea kusonga mbele, basi mshikaji Tiger akaa anapiga tisi tu ile tayari kabisa kujiandaa kwa ajili ya bonge moja la mpambano nchini Nigeria. Na baada ya huo mpambano, basi mshikaji atakuwa anapigana mapigano ya kimataifa tu. Na huku upande wa pili kwa Hadisa, huwezi kuamini watu wakawa wanafurahia kinoma, manake leo Hadisa anaenda kuolewa na ule mshikaji tajiri. Basi ndio hivyo, watu wanafurahia kinoma ile wanaburudika tu, wanacheza kigoma kinoma, wanajua kabisa leo Hadisa anaenda kuolewa na ule mshikaji tajiri. Na kwa mshikaji Tiger, basi leo ndio siku ya mpambano. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akaa anakuja hapa kwenye ulingo na mtangazaji akaa anatangaza, leo tunakuja kumleta mshikaji mmoja hivi undisputed. Yani huyu mshikaji hajawahi kupigwa, labda utapigwa wewe mtazamaji. Yani mshikaji waga anapiga ngumi za dunia nzima unaambiwa. Na kuja kumtambulisha kwenu, anaitwa Man Tiger. Huwezi kuamini watu wakawa wanamshangilia tu. Na Tiger leo ataenda kupambana na moja kati ya mshikaji ambaye ndiye alikuwa mpiganaji mkubwa zaidi nchini Nigeria. Basi leo Tiger akimvua mkanda huyu mshikaji, Tiger ndio atakuwa mpiganaji mkubwa Nigeria. Na sasa hivi Tiger atakuwa anashiriki mapigano ya kimataifa tu unaambiwa. Basi ndio hivyo tena, Tiger wakawa wanapanda kwenye ulingo ile tayari kabisa kujiandaa kupigana na huyu mshikaji. Na huku upande wa pili kwa Hadisa, Hadisa akawa anafunga harusi na huyu mshikaji. Lakini Hadisa kama kuna namna hivi hajisikii kabisa kufunga harusi na huyu mshikaji. Hadisa huwezi kuamini hisia zake zote zipo kwa mshikaji Tiger. Manake Hadisa anajua kabisa mshikaji Tiger kanyoka kinoma. Mshikaji Tiger, mshikaji hana vipengele, alafu Tiger ni mtu poa kinyama. Na bibi Hadisa kabla hajavishwa pete na mshikaji, Hadisa akawa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anateswa na huyu mshikaji. Hadisa akawa anakumbuka jinsi ambavyo Hadisa alikuwa ananyanyaswa na huyu mshikaji. Huwezi kuamini Hadisa akawa anaona hapana, nikiolewa na huyu mshikaji, yani mshikaji atakuwa ananipiga kinoma licha ya kwamba kanioa. Basi bibi Hadisa huwezi kuamini leo katikati ya harusi bibi Hadisa akawa anagoma kwamba mimi siwezi kuolewa na huyu mshikaji, yani mimi piga ua garagasa, siwezi kabisa kuolewa na mshikaji. Huwezi kuamini Hadisa akawa anagoma na Hadisa akawa anakimbia hapa kwenye harusi. Na huku kwenye ulingo huwezi kuamini ngumi zikawa zinaendelea. Tiger anapigwa kinoma na huyu mshikaji ambaye ndio bingwa nchini Nigeria. Tiger raundi ya kwanza na ya pili akawa anachezea vitasa kinoma kwa huyu mshikaji unaambiwa. Na huku upande wa pili dada Hadisa ameshakamata gari na ile tayari dada anakimbiza kinoma gari. Hadisa anakuja huku kwenye mpambano ili ashuhudie mshikaji Tiger anavyopigana, na huwezi kuamini Tiger akawa anapigwa kinoma na mshikaji. Bibi Hadisa anakuja kuingia hapa kwenye ukumbi, anakuja kushangaa Tiger kachezea vitasa kinoma kwa mpinzani. Tiger ile kalala tu hata kuamka hawezi. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa anasikia sauti ya Hadisa. Hadisa anamwambia Tiger, Tiger mpenzi wangu hebu amka. Tiger mimi najua una uwezo wa kupambana. Tiger, Hadisa mimi nipo hapa kwa ajili yako ukishapambana. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa anapata nguvu. Huwezi kuamini mshikaji Tiger akawa anapata vibe fulani hivi anaamka. Oya, unaambiwa mshikaji Tiger kaamka, alafu mshikaji akiwa na vibe mingi sana. Basi mshikaji Tiger alinipigia mtu. Mshikaji Tiger alinipigia huyu mpinzani wake. Mshikaji Tiger anakuja kujikuta leo anakuja kuwa bingwa, na mshikaji Tiger anaukamata mkanda wa ubingwa. Basi sasa hivi Tiger ndio anakuwa bingwa Nigeria nzima unaambiwa. Ile watu wakawa wanamshangilia tu, Tiger, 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 Tiger. Yani Tiger, Tiger wewe ndio mnyama sana mwenetu unajua. Na leo Tiger akaa anakuja kutangazwa bingwa Nigeria nzima. Manake mshikaji kampiga mtu knockout hadi sio poa. Tiger kanibondea mtu mpaka sio kawaida, na Tiger anakuja kubeba mkanda wa kuwa bingwa Nigeria nzima. Basi ikawa ni baada ya mwezi mmoja baadaye, huwezi kuamini mshikaji Tiger sasa hivi mshikaji anapigana mapigano ya kimataifa tu, na mshikaji ana pesa mbaya mbovu. Basi leo Tiger akaa anakuja kumtembelea mpenzi wake Hadisa, na mpenzi wake Hadisa kumbe ana mimba ya Tiger. Mpenzi wake Hadisa anakaribia kujifungua mimba ya Tiger, na hao wawili Wanapendana kinoma. Tiger anampenda kinoma dada Hadisa na Hadisa anampenda kinoma Tiger. Basi hao wawili wakawa wanaburudika tu. Basi hao wawili Tiger pamoja na Hadisa wakawa wanafurahia kinoma hapa ndani. Hadisa anakaribia kujifungua mtoto wa Tiger na Tiger akaa anamfariji tu bibi Hadisa, ile wanafurahia tu, wanachekelea kinoma. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah. Mwah.